BTVONline, we do Gospel First. Gospel First.
Swali lako ni zuri sana.
From Sunrise Radio, your question is really good.
It's a good question.
Unajua, katika dunia nzima
You know, in the entire world,
hili ni tatizo ambalo linaikumba dunia.
this is a problem that is facing the world right now.
Kila penye genuine
Whenever there is kitu cha kweli halisi, kuna feki yake.
there is counterfeit. There is genuine watch,
Kuna saa iliyo halisi,
but then there is counterfeit watch.
lakini kuna saa iliyo feki, kopi ya pili.
And the list goes on and on.
Na unaweza ukaweka ukaongeza kwenye orodha.
Na hayo mambo yamezuka pia kanisani.
And those things also start popping up in the church.
Kuna watumishi wa Mungu ambao ni halisi
There are some servants of God that are real, true servants of God, and there are servants of God that are not truly servants of God.
na watumishi wa Mungu ambao sio halisi. Sasa Sunrise, kumbuka mkutano huu umeandaliwa na CPCT
Now, Sunrise, remember, this meeting has been prepared by CPCT
ambao kwa kushirikiana na Tanzania Assemblies of God katika kuadhimisha miaka hii 80 ya kanisa na miaka 10 ya kutimiliza dira.
together with Tanzania Assemblies of God in celebration of the 80 years of Tanzania Assemblies of God and 10 years of life.
Sisi tumekuwepo kama Tanzania Assemblies of God tumekuwepo hapa kwa miaka 80.
As Tanzania Assemblies of God, we've already been here for 80 years.
Wewe unatuonaje? Sisi ni feki au halisi?
How do you see? Are we real or are we counterfeit?
Mm-hmm. Yeah, good.
Tumekuwa na mzee wetu Emmanuel Lazaro
We've been with our elder, Emmanuel Lazaro, as the first evangelist from the north.
kama mwinjilisti wa kwanza kutoka kaskazini, na makanisa yetu yametambaa nchi nzima.
And our churches have spread across the country.
Wewe unafahamu kwamba Tanzania Assemblies of God sio feki, ni halisi.
You know that Tanzania Assemblies of God is not a fake, it's true.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kwa hiyo hata mwinjilisti tuliomleta huyu namlea mimi,
So even the evangelist that we have brought, I'm the one who is mentoring him.
na mimi ndio baba yake wa huduma yake hapa Afrika.
And I'm the father of his ministry here in Africa.
Unafikiri nitaruhusu mambo feki wakati mimi ni askofu wa genuine?
So do you think that I will allow fake things while I'm a genuine bishop?
Kwa hiyo hapa tumeleta kitu chenyewe halisi.
So here we've brought a real thing.
Tukisema kipofu ameona, ameona kweli.
If we say that the blind has seen, it is truly.
Tukisema kiziwi amesikia, amesikia kweli.
The deaf has heard, it is truly that the deaf has heard.
Tukisema bubu amesema, amesema kweli.
If we say the dumb has spoken, it's truly he has spoken.
Tukisema kwamba kiwete ametembea, ametembea kweli.
If we say a cripple has walked, it's truly that a cripple has walked.
Na wewe mwenyewe utaona live.
And you'll see by your own eyes.
Kwa hiyo sisi hatuna feki.
So we don't have a fake.
Hao feki wapo, lakini nashukuru kwamba hukumu yao ya mwisho anayo Bwana Yesu mwenyewe.
Those fake, they are there, but we thank God that their judgment, it belongs to Jesus, with Jesus.
Lakini na mataifa mbalimbali sasa hivi yanachukua hatua juu ya hao watumishi feki
But different continents and countries right now taking steps upon those pastors and servants that are fake and the ones that are lying and deceiving people.
na wanaowadanganya watu. Kwa hiyo hilo ndio jibu langu.
So that is my answer.
Kuhusu visima, karibu Dr. Bishop Sosi.
In regard to the words.
BTVONline, we do Gospel First. Gospel First.